Hi ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. Guys, in case you are new to our channel, make sure you have subscribed. So today we are going to talk about Ann Adhiambo Akinyi and Eric Maigo. You all know that what happened at that apartment of this gentleman by the name Eric Maigo. So guys, earlier yesterday, Ann Akinyi was arrested. Ann Adhiambo Akinyi was arrested akiwa pale maeneo ya Kibra Olympics. So guys, you all know huyu dem mwingine ambaye anaitwa Cynthia Adala alikuwa ameshikwa lakini akaachiliwa kwa sababu walisema hana, wameangalia wakaona hana makosa yoyote na hajahusika na kifo cha mwenda zake Eric Maigo. Ni message tu ya M-Pesa ilionyesha kwamba yeye ndio alikuwa mtu wa mwisho kabisa kutumiwa pesa na Eric Maigo before atuache. So after Ann Adhiambo Akinyi kushikwa, huyu mwenye mnamuona hapa kwa screen aliweza kusema, remember ni mwenye mliona tu kwa CCTV footage pale kwa nyumba ya mwenda zake. So huyu dem after kushikwa amesema ya kwamba Eric Maigo mwenda zake alikuwa amemrape. Alisema alikuwa amerepiwa na huyu Ann Akinyi Adhiambo. Wameweza kusema wakiwa pale Milimani kwamba watamzuia for 21 days. Kesi yake itakuwa date 18 October, lakini kwa sasa watamzuia for 21 days aende angaliwe kama kwa kweli ako na 16 years, aende angaliwe kama ako na maybe ako na inaitwaje mental illness, angaliwe hizo vitu zote. So guys, that is why I just decided to come here and share with you that the remember Ann Adhiambo, she was just a suspect, and being a suspect, she don't mean she killed Eric Maigo, but ye mwenyewe amesema kwa mdomo wake, akasema alimudunga visu kwa sababu alimrape. So we are about to hear more from that lady, but guys, I don't think kama this is true, lakini wacha tuachie hii kazi DCI na hao watu wanahusika na hiyo kesi, but we have a lot of questions because we are still waiting for the entry CCTV footage. Tunataka kuona vile huyu Ann Adhiambo aliingia kwa hiyo apartment akiwa na mwenda zake Eric Maigo. Ndio sasa tuamini. Kumbuka kwamba walikuwa wamemficha kabisa uso. Wakiwa pale Milimani Court walikuwa wamemficha sana uso. So guys, this thing might be twisted. I don't see how Eric Maigo maybe can do this to this. She don't look like Eric Maigo. He is a finance officer in Nairobi West. He has a lot of money. Eh? Hata angepita na secretary wa huko Nairobi Hospital. Eh? Anyway guys, only Eric Maigo knows what happened. And as I said, mimi bado nimekwama kwa scapegoat, paid killer, na tena the lady might be innocent. And again, mali inanichanganya ni hapa kwa approved schools. Na vile alivuka tu hiyo nini, hiyo inaitwaje, razor wire. Ni razor wire, whatever, razor wire ama razor fence. Hmm? Remember that is not an electric fence, it is just a razor, haina shock, it is just a razor fence. But my question is, mbona hawakutuonyesha wakiingia? Mbona, why is it that it is omitted? Eh? Tunataka kuona kwa sababu ai, angalia hata hii nywele. Alafu kwani huyu demu hiyo masaa yote bado alikuwa tu Kibra?
Badala avuke majuu, na ni mtu alikuwa anasomea approved schools. Hmm? Badala avuke aende Dubai ama aende Tanzania ama aende Uganda ama aende tu Athi River ama aende Kitui, ako tu hapo Kibera, anaona ako wanted na bado Akinyi anaendelea na kukaa hapo. Me, I think something might be going on. Something is not this thing might be twisted. Mimi nakataana nayo na mtakuja tu kuniambia. Ai, Eric Maigo hakai kuwa alikagua hizi vitu wewe. Ai, hakai kuwa alikagua hizi vitu ama hawa watu wenye wako na pesa kuna ile game yenye wanachezanga. It is very unfortunate. But mimi nitahakikisha nikiona huyo dem kweli aliingia kwa hiyo nyumba. Hii kitu ni kitu imebeba watu wengi. I'm very sure huyo dem sio yeye alimuua. Juu unaona fingerprints, mbona hawataki kuchukua fingerprints? Wachukue fingerprints. Si huyu demu inasemekana ni yeye alimweka kisu 25. Si waende wachukue fingerprints, wamchukue fingerprints waone yes, kumbe ni yeye. Alafu they give us the full evidence. Badala ya kusema oh, tutamzuia 21 days, tunamfanyia sijui check up tuone kama yeye ni mwenda wazimu, tunamfanyia sijui kama tuone kama alikuwa na hiyo miaka 16, tunamfanyia uchunguzi 21 days. And unajua kuna kamsemo kanasemanga kudeal na mtu mwenye amekufa ni rahisi kuliko kudeal na mtu mwenye bado ako hai. So hii kesi ya Eric Maigo mimi naona ikiisha tu hivyo. Guys, mtakuja tu kuniambia. You will come here and tell me. And you don't forget to share your comments. Mi nataka kusoma comments zenu nione. But no hard feeling please, eh? Everyone in Kenya niliwaambia ako na right of speech. That is why we are doing what we are doing. So don't forget to share your opinions, share your thoughts. Hii Kenya yetu, hii ni Kenya. This is Kenya guys. Mimi najua tu vizuri ile kitu itaendelea, ni Mungu tu atatuokoa. Juu Eric Maigo is already dead. Mimi najua maybe ile muuaji ako pale Nairobi Hospital. Muuaji ako, wauaji wako hapo, maybe walikuwa wanataka hiyo position yake, ama maybe it's all about relationship. Ama this is a love triangle. You might find this Ann Adhiambo Akinyi, she might be innocent. Wait and see. Guys, ebu acheni tumalizie hii maneno hapa. Hatufai kuongea sana. Hii ni kazi yenye tunaachia DCI, tunaachia hao watu wahusika wote, tunawaachia sisi tukae chini tugoje matokeo. Guys, please subscribe to my channel, share, like and turn on the notification bell. Eric Maigo, may your soul rest in eternal peace until we meet you again in the beautiful shore, in the sweet by and by, we shall meet in the beautiful shore. Bye bye, we shall meet if God allows us. Enda mahali penye ulijitafutia. Safiri salama, tutaonana baadaye. Eriko, tutaonana baadaye. Bye bye. Subscribe.